Bwana IDDI NADO, kwanza hongera kwa mchezo, lakini pia hongera kwa kufunga bao la ushindi. Tuambie, ulikuwa ni mchezo wenye ugumu kiasi gani hii leo?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu. JKT ni timu nzuri, timu yenye ushindani na mabeki wazuri. Lakini ndio hivyo, Mungu ameweza kupanga hichi kilichotokea leo. Nashukuru kuweza kuwapa ushindi timu yangu.
IDDI NADO, kipindi cha pili ilionyesha timu yenu inapata ugumu kuifungua ngome ya JKT. Shida ilikuwa ni nini? Kwa sababu kipindi cha kwanza tulishuhudia goli la mapema zaidi.
Hicho mwanangu, kwa taaluma yangu siwezi jua, hilo labda umpate mtu mwenye uweledi wa.
Ulikuwa uwanjani mnacheza.
Mi nilikuwa nje. Mi nilikuwa nje. Mi nimeingia bado dakika kama 3 hivi.
Labda sasa utuambie, wakati upo nje unaona mambo yapo vile, labda mwalimu alikuambia nini wakati unaingia na wewe ukaenda first touch ukafunga bao la ushindi?
Mwalimu aliniambia muda bado upo, unaweza ukaingia na ukaweza kuisaidia timu yako, muda bado upo, unaweza ukaenda kufanya kitu katika uwanja. Nikasema sawa, na kwenye akili yangu nilikuwa nawaza hicho, na Mungu ameweza kunisaidia, nimeweza kuipa ushindi timu yangu.
Ushindi mfululizo na sasa mpo kileleni kwenye msimamo wa NBC Premier League. Labda hii inawapa taswira gani na inawaongezea nguvu kiasi gani kuendelea kupambana zaidi kwa mechi zijazo?
Tunashukuru Mungu, sisi tunataka kila mechi tuweze kupata pointi 3. Najua kutakuja hali tofauti, kuna za urahisi, kuna za ugumu, ila sisi akili yetu inachowaza ni kufocus kuchukua pointi 3 kwenye kila mechi yetu.
Sospeter Bajana alisema kwamba baada ya kutoa ile tuzo ya ushangiliaji bora wa bao ambao liliofunga Ihefu, anasema kwamba kuna wachezaji ambao huwa mnamsumbua sana akifunga mabao. Alikutaja na wewe akasema huwa mnamsumbua sana. Labda ni hii inatokana na nini?
Sospeter ni 3, 4, 5 na kuwa nashangaa kwa waga namwambia vigoli vyenyewe sivielewi vile. Sivieleweki vile kaka.
Lakini kafunga bonge moja la goli ile.
Yeye kafunga goli zuri, ni mchezaji mzuri, ni mfano wa kuigwa kwa viungo ambao waniotokea chini kuja juu.
Umeingia, umebadilisha upepo na umeweza kubahatika kupata bao ambalo limeipa alama 3 Azam FC. Kwa upande wako kwanza, unajisikiaje kuwa super sub, lakini pia furaha yako baada ya hichi ambacho kimetokea?
Nimefurahi, lakini kikubwa Mungu ndio aniyepanga na sio mara ya kwanza yani kufanya hivi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu tu, yani naweza kusema Mungu mkubwa, namshukuru.
Hivi wewe anaonaje staili zako wewe za kushangilia?
Sasa watu siona wanakuwahi watu.
Au haujadili huko kabisa?
Muda ule
Kumbe kuna ambazo unazo.
Bajana
Kwamba yani ukiwa unashangilia watu wanakuwahi kuja kukimbilia.
watu wanakuwahi, muda ule watu lazima wakuwahi ndugu yangu.
Lakini staili unayo ya kushangilia.
Mimi sina. Mimi sina.
kwenye timu yenu anayeongoza kwa ufungaji wa mabao ni Faisal Salum. Msimu huu imeonekana viungo kama wako moto sana kwenye ufungaji. Ukiangalia hata Bajana ana mabao matatu kama ambavyo umesema anakushangaza. Kwa upande wa ushambuliaji, na wewe ukiwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanacheza kwenye safu ya mwisho kabisa ya ushambuliaji, unajisikiaje?
Kwenye timu yetu sasa hivi watu wengi wana magoli mengi mengi. Dube ana mabao 5, Faisal ana 7, Kipre ana 4, mimi nina 3, sijui 8. Yani watu wengi yani wanayo mengi mengi. Kwa hiyo ni timu yenyewe kwa sababu ipo fresh, anaweza akafunga yote. Mimi naamini ni kitu kizuri. Timu ikitaka ubingwa lazima mtu yote aweze afunge goli.
Unawaambia nini sasa wana lamba lamba, kwa sababu hivi sasa mambo yamekuwa mazuri kwa Azam FC?
Mimi ninachowaambia waje kuisupport timu yao tu. Sina na chingine cha kuambia.